Na mtazamaji wa channel ya Seif Binjadur, karibu sana katika channel yangu ili upate kuona mengi mazuri ambayo nakufikishia kupitia channel hii. Leo mtazamaji, nimekuletea simulizi ya kijana Abdul. Kijana huyu Abdul ni miongoni mwa vijana ambao wanasifika sana kuwa na akili kubwa sana. Tena akili wenyewe ni akili ya kuzaliwa. Abduli kutokana na akili yake ilibidi hadi waalimu wamfukuze shuleni. Kwa sababu gani Abduli alifukuzwa shuleni? Abduli alifukuzwa shuleni kutokana na kukosoa hata vitabu ambavyo vilikuwa vinafundishwa mashuleni. Yaani akili ya Abduli ilikuwa ni zaidi ya vitabu vinavyofundishwa pale shuleni. Lakini pia mtazamaji, Abduli kuna wakati alionekana kuwazidi hata walimu wakati wakiwa wanafundisha. Walimu akaona kwamba huyu kijana atatutia aibu na tutaaibika kutokana na akili yake. Hivyo ikabidi sasa walimu wafukuze shuleni, maana Abdul ilikuwa anafundishwa na wanafunzi wenzake, yeye anakosoa pale ambapo labda mwalimu amekosea. Na ndio pale siku moja Abduli aliambiwa na mwalimu, leo katika somo letu la hesabati nataka mmoja aje atafute thamani ya x. Zipo hesabu ambazo unatafuta thamani ya x. Abduli akasema kwamba mwalimu, itakuwa umechanganyikiwa kwa sababu x tokea hapo zamani hana thamani tena, kwa sababu tayari x ameachwa. Akasema kwamba x haina thamani, labda tutafute mafumbo ya x, kwa sababu ma x wanakuwa wanapigwa mafumbo na wachumba zao waliokuwa nao hapo mwanzo. Kwa hiyo mwalimu alikasirika sana kuona jawabu hilo la Abduli, lakini ilikuwa ni jawabu lenye uhalisia, kwa sababu kweli wewe kushaachwa ni x, alafu kaambiwe kwamba tutafute thamani ya x, x hana thamani tena. Vituko vingi sana, ungana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii, lakini usiache kusubscribe channel hii ili upate kuona mengi mazuri yajayo.
Siku hiyo ilikuwa Abduli yupo darasa la 11, tunaita form 3. Abduli mwalimu aliingia darasani. Wanafunzi kama ilivyo kawaida wakamwamkia mwalimu. "All of you stand up, attention please, greet the teacher." Mwalimu akaitikia, "Good morning, how are you?" Wanafunzi wakaitikia, "We are fine, and you?" Mwalimu akajibu, "And me too, alhamdulillah. Sit down." Wanafunzi wakakaa kitako. Mwalimu akaambia wanafunzi, "Today we are going to discuss about the evolution of man." Leo tunakwenda kusoma kujadili kuhusiana na chanzo cha mwanadamu. Siku hiyo mwalimu wa historia alikuja na topic ya evolution of man. Topiki hii bila shaka ilikuwa ikifundishwa mashuleni, chanzo halisi cha mwanadamu. Mwalimu akaandika chanzo cha mwanadamu na akazitaja zile theory ambazo zipo katika evolution of man, yani zile dhana ambazo ni chanzo cha mwanadamu. Wakati mwalimu alipoandika kwamba theory moja ya chanzo cha mwanadamu ni kwamba ametokana na magorila na machimpanzi, Abduli akasimama akamwambia, "Hei mwalimu, mbona unatusomesha utumbo?" Mwalimu akamwambia, "Utumbo uko wapi?" Akamwambia, "Wewe hicho ulichokiandika ubaoni una uhakika nacho?" Mwalimu akamwambia, "Hili ni somo tu kama somo jengine, na hii ni topic ambayo imenibidi nije niwafundishe." Abduli ikabidi amuulize mwalimu swali lifuatalo, "Wewe utakubali we chimpanzi na gorila?" Mwalimu akasema, "Hapana, mimi si chimpanzi wala si gorila, mimi nimetokana na Adam na Hawa." Basi Abduli akasema, "Na sisi pia tunakubali tumetokana na Adam na Hawa. Aya, futa utumbo wako hapo ubaoni." Mwalimu akamwambia Abdul, "Hebu kwanza we kijana tulia tusome." Abduli alimwambia tena mwalimu, "Hapa hasomeshwi mtu utumbo. Huo utumbo wako ufute, alafu kama leo huna kazi ya kufanya niambie nikupeleke kwa babu, ana majamvi yake hajasukwa." Yule mwalimu wa historia alitoka kwenda kumuita mwalimu mkuu, na ikabidi Abduli kutokana na vituko vingi alivyovifanya, kwa sababu siku hiyo ilikuwa sio siku ya kwanza, alifanya vituko vingi hata kwenye masomo ya hesabu. Baada ya mwalimu kumwambia tunatafuta thamani ya x, Abduli baada ya kusikia swali hilo la kutafuta x akamjibu mwalimu, "Tokea lini ma x kuwa na thamani wakati wameshaachwa?" Abduli alikuwa na vituko kweli. Ukikaa kwenye ubao wakati unasomesha lazima uwe una hofu kuhusiana na Abdul atasemaje baada ya kuwasomesha. Na mambo yote ambayo Abduli alikuwa akiyasema basi yalikuwa yana mantiki kubwa, na ndio maana walimu ilibidi sasa wamfukuze Abdul, kwa sababu aliona kwamba huyu kijana ana akili zaidi, anaweza hata akatushinda sisi, na shule yetu ikaja ikapata aibu kubwa. Basi Abduli baada ya kufukuzwa Haikuwa kwamba yeye ndo kuwa pocho. Aliendelea kujifunza na vitu vingi kupitia vitabu mbalimbali na magazeti, lakini ikawa katika jamii hakutoshi. Huo ndio mkasa uliomfanya Abdul kufukuza shuleni na kutokuendelea kielimu. Siku moja Abduli aliambiwa na mama yake, mwanangu Abduli, naomba uangalie mlango wa nyumba, mimi naelekea kisimani kwenda kufua. Abduli aliambiwa auangalie mlango wa nyumba, mama yake anaelekea bondeni kisimani kwa ajili ya kwenda kufua. Yaani hapa mama yake Abdul alimaanisha kwamba Abdul aiangalie nyumba ili wasije akaingia wizi au wakaja akaingia watu kwenda kuharibu ndani ya nyumba yao. Basi Abduli akaketi katika kizingiti cha mlango wao huku akiwa anamsubiri mama yake arudi kutoka kisimani. Abduli alipoona muda unaenda sana, huku wenzake wakiwa wanamuita Abduli kwa ajili ya kwenda kucheza mpira. Abduli alipoona mama yake harudi kutoka kisimani, akaung'oa mlango wa nyumba yao, halafu akaubeba akampelekea mama yake kisimani. Mama yake alipomwona Abduli anakuja na mlango alishtuka. Ha! We Abduli vipi? Mbona unakuja na mlango? Abduli alimwambia mama yake, ah, mama bwana, huu ni mlango wa nyumba yetu, umeniambia ni ulinde, lakini wewe unachelewa na mimi wenzangu wananiambia nende nikacheze mpira, we hurudi, mimi nimekuletea mlango wako bwana, mimi naenda kucheza mpira. Mamake Abduli alikosa la kusema kwa dakika kadhaa, akawa ameganda, hajui amfanye nini Abduli. Na kuna siku moja baba yake Abduli alimwita Abduli, Abduli nakuomba njoo. Abduli akaenda akamwambia, naam baba, nimekuja. Akamwambia, wewe nimepewa kesi kwamba kuna mzee unakuwa kila siku unamchokoza. Nataka unambie hichi kitu unafanya kweli au si kweli, na ikiwa unamchokoza kweli mzee wa watu, leo utaniona mimi nani? Abduli akamwambia, baba, mimi sikumbuki kumchokoza mtu. Akamwambia, hapana, kuna mzee amenambia, amenishtakia kwamba unakuwa unamchokoza kila siku ukipita nyumbani kwake. Kwa nini unafanya hivi? Na leo kama ni kweli nitakuhukumu Abduli. Abduli akaganda akamwambia, baba, ni mzee yupi huyo ambaye mimi namchokoza? Babake Abduli akamwambia, pale katika kisima nyumbani kwa mzee Makame yupo mzee mmoja ambaye anakuwa mara nyingi anakaa kitako pale nyumbani kwake, anasema ukipita unamchokoza. Abduli akasema, aha, au baba unasema yule mzee mwenye sura pana kama chapati? Ah, mimi yule wala sijamchokoza baba, si kweli. Sasa Abduli anamfahamisha baba yake kwamba ni mzee mwenye sura pana kama chapati. Tayari akawa ashamchokoza tena. Hapo ikabidi Abduli na baba yake ni kufukuzana. Abduli alikuwa na vituko vingi sana, msikilizaji. Siku moja Abduli aliamua kwenda kumtembelea mzee wa kijiji chao ambaye alikuwa akiitwa Mzee Kijakazi. Mzee huyu alikuwa ni mzee wa kijiji maarufu, tena akiwa na hekima kubwa. Huyu mzee alikuwa akisifiwa kwa kuwa na hekima, Mzee Kijakazi. Basi Abduli alipofika kwa Mzee Kijakazi, alimkuta mzee ameketi nje ya nyumba yake, huku akiwa mwenyewe anajipatia chai na kutafakari kuhusu maisha yake yule mzee. Abduli akamwamkia Mzee Kijakazi, shikamoo mzee. Mzee Kijakazi akaitikia, marhaba Abduli, karibu sana. Vipi leo Abduli, naona unaonekana ukiwa mna furaha ya kipekee mjukuu wangu. Abduli akasema, ndiyo mzee, leo nimekuja na swali la maana sana, naomba unijibu mzee wangu. Eti je, ni nini siri ya kuwa na furaha maishani? Ili uwe na furaha, siri yake ufanye vitu gani mzee? Mzee Kijakazi kwanza alitabasam baada ya kuulizwa swali hilo na Abdul, kisha akamwambia Abduli, ebu keti chini nikujibu. Alinyanyua kikombe chake cha chai kwanza akameza shavu lake moja na halafu akaanza kumjibu Abduli. Akamwambia, Abduli, siri ya kuwa na furaha katika maisha yako unahitajikana kwanza kufanya mambo matatu yafuatayo. Kwanza, usiwe na wasiwasi kuhusu kesho. Lakini pili, usihangaike na mambo madogo madogo mjukuu wangu. Lakini na jambo la tatu la kukufanya uwe na furaha, unatakiwa ucheke sana.
Yaani kila muda unatakiwa wewe ni mwenye kucheka. Basi Abduli alitikisa kichwa akasema aha. Lakini Abduli wakati anatikisa kichwa akaonekana kwamba kuna vitu kichwani mwake anavipanga. Alisimama na kusema, mzee, nakushukuru sana kwa ushauri wako, na sasa nitakwenda kuyafanyia kazi mambo ulionishauri. Mzee Kijakazi akamwambia, okay, karibu sana mjukuu wangu Abdul, na kutakia kila la heri. Haya, Abduli alirudi nyumbani kwao na kuanza kuchora picha kubwa ambayo picha hiyo ina uso wa mzee Kijakazi. Yaani Abduli alikwenda kwao akachora picha kubwa ambayo picha hiyo ina sura ya mzee yule mzee Kijakazi aliyemshauri kuhusu yale mambo matatu. Tena lile picha akalibandika katika ukuta wa nyumba yao pale nje. Sasa watu wakaenda kulishangalia lile picha ambalo Abduli amelichora likiwa na sura ya mzee Kijakazi. Tena picha hilo kiliangalia tu basi lazima ucheke. Watu walipomuuliza Abduli, kwa nini unafanya vitu hivi? Basi Abduli aliwaambia wanakijiji kwamba huyu mzee Kijakazi nilimchora katika picha hii alinambia nicheke sana, na mimi nikaona kwamba sina kitu cha kufanya nicheke kila muda isipokuwa niwe naiangalia sura yake kupitia hili picha. Mzee Kijakazi akapelekewa zile taarifa, akaambiwa na wanakijiji, mzee Kijakazi, kuna kijana anaitwa Abduli amekuchora katika picha, tena amekuchora kama kinyago, unachekesha, mtu wote akikuangalia tu unachekesha, halafu amekubandika katika ukuta wa nyumba yao. Basi mzee Kijakazi akasema kwamba ewa, mjukuu wangu Abduli amenifahamu vizuri sana na amenielewa kweli hasa siri za kuwa na furaha. Nilimshauri mie kwamba muda wote anatakiwa awe anacheka. Basi tangu siku hiyo kijiji kizima nacho kilijawa na furaha na kicheko kutokana na vituko vya Abduli. Basi kila mtu wa kijiji hicho ikiwa amepata jambo la kuhuzunisha, amefiwa, amepata msiba yani, au amepata stress, amekerwa, basi anaelekea nyumbani kwa Abduli, analiangalia picha la mzee Kijakazi, anacheka na furahi, halafu anarudi. Basi hali ikaendelea kuwa hivyo, kila mwana kijiji akiwa anahitaji kufurahi anaenda kuliangalia picha la mzee Kijakazi, halafu anasahau kila kitu alichofanyiwa. Abduli alikuwa na rafiki zake wawili, ambaye mmoja alikuwa akiitwa Hamisi na mmoja akiwa anaitwa Muhamedi. Hamisi na Muhamedi walimwendea Abduli wakamwambia, rafiki yetu Abduli, kuna tenda kubwa, yani kuna ishu kubwa kwa mfalme. Mfalme katangaza kwamba yoyote atakayeweza kwenda kumchekesha basi atapewa dhahabu nyingi na atapewa fedha nyingi, lakini pia ataozeshwa binti yake. Yaani mfalme alitangaza kwamba yoyote atakayeweza kwenda kumchekesha yeye basi atampa dhahabu, atampa pesa, lakini pia atamwozesha binti yake. Lakini mfalme huyo alikuwa kumchekesha inataka kazi kubwa sana, kwa sababu huyo mfalme muda wote alikuwa yeye hacheki, muda wote amenuna. Basi Abduli kwa sababu alikuwa yeye ndo mwenye talent ya kuchekesha watu, ikabidi aichangamkie ile tenda. Akatoka na rafiki zake wale wawili ambaye ni Hamisi na Muhamedi. Lakini walichopanga wao ni kwamba chochote kitakachopatikana lazima kigawanywe mafungu matatu. Yaani mfano, kama mfalme atacheka, atatoa mke, dhahabu na pesa. Basi mmoja achukue mke, mmoja achukue dhahabu na mmoja achukue pesa. Lakini jukumu hilo aliachiwa Abduli, yeye ndo aliendeshe jukumu la kumchekesha mfalme. Haya, siku hiyo wakafika kwa mfalme, lakini wale wawili Hamisi na Muhamedi wao hawakujitokeza kwa mfalme, walibaki pembeni. Wakamwambia Abduli, hakikisha mfalme unamchekesha, lakini utakachopewa usije ukatusahau. Chochote utakachopewa utukumbuke na sisi ututaje. Abduli akamwambia, wala msijali rafiki zangu. Abduli akaenda mbele ya mfalme, huku kuna watu wengi wakiwa wamekaa wanashuhudia mfalme atakavyochekeshwa na Abduli. Basi mfalme akamwambia, haya kijana, nichekeshe. Abduli akafanya viroja vyake, akafanya utumbo wake, akajitahidi kumchekesha hivi na hivi, mfalme akawa hacheki.
Mfalme aliendelea kukaa serious, hacheki, na Abduli alijitahidi kumchekesha kadiri anavyofanya, mfalme hacheki. Basi mwisho wa siku mfalme alimwamrisha askari wake, ebu mkamateni huyo kijana alafu mpigeni makwaju, naona hivyo anavyonichekesha ndo anazidi kunikasirisha. Basi Abduli akakamatwa, sasa akawa anataka kupigwa viboko. Abduli pale pale kwanza akamwambia mfalme, bwana mfalme, samahani, kwanza nakuomba unitajie idadi ya viboko ambavyo nataka kutandikwa. Mfalme akamwambia Abduli, waskari wangu nitawaamrisha kupige viboko 100 kwa sababu umeshindwa kunichekesha. Basi Abduli akamwambia bwana mfalme, bwana mfalme, samahani tena nakuomba, kwani 90 ukigawa mara tatu unapata ngapi? Mfalme akamwambia 90 ukigawa kwa tatu unapata 30. Abduli akamwambia mfalme, basi nipigeni 30, kuna na wenzangu wawili watapata hizo 32 zilizobakia, kwa sababu aliniambia nitakachokipata hapa tugawane pamoja na nisije nikaacha kuwataja. Mfalme kusikia hivyo ndipo alipocheka, akaona huyu kijana na vituko kweli kweli. Manake kumbe sasa ale mikwaju ambayo anataka kutandikwa, naye akamwambia yagawigwe mara tatu, kwa sababu yeye alipewa kazi ya kuchekesha na kitakachopatikana kuna na wenzake wawili. Basi mfalme hapo ndipo alipocheka. Baada ya kucheka hapo, Abduli akaambukia na mtoto wa mfalme. Wale wenzake akawapa dhahabu pamoja na pesa. Yeye Abduli akapewa nafasi ya kuwa na mtoto wa kifalme. Kuna siku moja Abduli aliitwa mahakamani. Kulikuwa kuna kesi ya bibi kizee, alikuwa anashtakiwa kwa sababu ya kuiba harufu ya rosti la bwana tajiri. Yaani kuna bibi mmoja alikuwa ni bibi wa kimasikini, alikuwa mwenyewe amepika ugali wake, hana kitoweleo. Sasa alikuwa ananukiliza harufu ya rosti linalopikwa nyumbani kwa tajiri. Tajiri alipogundua kwamba yule bibi anamuibia harufu ya rosti lake ambalo linapikwa nyumbani kwake, akaamua kwenda kumshitaki kwamba yeye anamuibia harufu ya rosti lake. Watu walio na roho mbaya. Hali ilipoonekana hivi kwamba bibi anaenda kudhulumiwa, ikabidi watu wakamwite Abduli the Genius. Abduli ambaye ni mtaalamu wa kusolvu migogoro na watu wanaoonewa, kwa sababu Abduli pia alikuwa hapendi kuona mtu anaonewa. Basi Abduli akaenda mahakamani. Kesi ikasomwa. Bibi fulani unashtakiwa kwa kuiba harufu ya rosti la bwana fulani. Je, kweli au si kweli? Abduli akanyosha kidole kuomba mahakama imsikilize mara moja, akiwa yeye ni kama wakili wa yule bibi. Basi akasikilizwa Abduli. Abduli akasimama akamwambia bwana jaji na kuomba aulizwe huyu anayeshtaki, je, thamani ya harufu yake ni kiasi gani? Haya, akaulizwa tajiri, je, thamani ya harufu ya rosti lako ilikuwa ni kiasi gani? Akasema kwamba rosti langu ilikuwa ni rosti la nyama nililonunua na limegharimu kiasi kadhaa. Alitaja kama shilingi 100,000 ya Kitanzania hivi. Basi Abduli akamwambia bwana jaji kwamba mimi niko tayari kulipa fedha hizo. Watu wakashangaa, mbona leo Abduli kawa mwepesi kiasi hiki? Mbona anatajiwa pesa tu analipa? Abduli leo kaishiwa na hoja? Kumbe Abduli ilikuwa ni timing. Alisema niko tayari kumlipa pesa hizo. Abduli akachukua kwenzi, alikuwa na kwenzi mfukoni mwake, yani pesa zile za coins. Akazichukua sasa ikawa anazifanya kama kuzihesabu hivi. Anazihesabu. Wakati Abduli anazihesabu zile pesa za coins, alimuuliza yule bwana tajiri, je, unazisikia fedha? Yule bwana tajiri akasema ndiyo, nasikia sauti ya pesa hapo. Akamwambia, he, bwana jaji, na kuomba na mimi narejesha mahakama imshtaki huyu bwana tajiri kwa kuiba sauti ya pesa zangu. Mimi sijamwambia asikilize sauti ya pesa zangu, yeye kumbe alikuwa anazisikiliza sauti ya pesa zangu. Sasa Abduli aliulizwa, je, pesa zako ni kiasi gani? Akasema pesa zangu mimi ni 1,000,000 na ameziiba kwa sababu mimi sijamwambia asikilize sauti ya pesa zangu. Mahakama ikaamua kwamba Kabla bwana tajiri hajalipwa laki yake moja kwa ajili ya harufu ya msosi wake, basi kwanza ailipe milioni 1 ambayo ameiba kutokana na sauti ya pesa za Abduli. Pale pale bwana tajiri akazitoa milioni 1. Basi Abduli baada ya kuipokea milioni 1 kutoka kwa yule tajiri, akaitoa ile 100,000 akamlipa yeye, halafu 900,000 zilizobaki akampa bibi, akamwambia bibi, hizi zitakusaidia katika mambo yako mengine. Kwa hiyo ile mahakama ikaisolve kesi hiyo. Bibi aliyekwenda kushtakiwa yeye akarudi pale na utajiri, na yule tajiri aliyekwenda kumshtaki bibi akarudi pale na ufukara. Hiyo ilizidi kumpa Abduli heshima na kuonekana ni kijana mwenye akili nyingi sana. Hata mahakama ilimshangaa sana Abduli.
Jamii, sio kwamba kila kitu unaweza ukakisolve kupitia nguvu au ukakisolve kupitia pesa au na kadhalika. Kuna vitu vinahitaji akili ndivyo uvisolve. Unaona, Abduli ni kijana mnyonge, lakini kupitia akili yake aliwasaidia watu wengi na hata mahakamani kushinda Abdul. Usiache kufuatilia episodi ijayo ili uende ukaone tena baadhi ya vituko vingine vya Abdul. Leo tutosheke na hapo, lakini viko vituko vingi vya Abdul ambavyo aliweza kuvifanya na vikawakata watu mbavu, lakini pia hata mimi na wewe vitatufunza mambo mengi ya kimaarifa na kutumia akili vizuri. Subscribe channel hii ili uwe ni wa mwanzo kupata update mpya zijazo katika video zetu safi kabisa, video zetu nyingi zenye mambo mazuri. Kumbuka mimi ni SBJ Seif Binjadur, nikutakie kila lenye kheri. Endelea kufuatilia channel hii.